Ya vichekesho. Labda unazungumziaje tasnia ya sanaa ya vichekesho nchini Tanzania kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi tukizungumzia hao ambao tuseme wanaofanya vichekesho, vichekesho ni comedy ambazo zipo katika mfumo wa DVD, inalegalega, ipo standard ya kwamba hii ndo perfect. Lakini tukizungumzia utaalamu kabisa ndo kama hivi unavyoona watu wamekuja sasa, tunapeleka tamthilia katika viwango vyake. Unajua kuna serious afu kuna comedy. Umeelewa? Comedy ndo wanadili sana na vitu ambavyo vipo katika standard moja. Sijaangalia, sijajua sasa hivi kama ziko media ambazo zimeangalia taaluma hiyo, lakini kwa sasa hivi wengi wameingia katika tamthilia.
Okay, labda mitandao ya kijamii inasaidia vipi kupush kazi zako za sanaa? Tumekuona ukiitumia sana.
Kwa mimi unajua mitandao ya kijamii ipo kama taarifa, unatoa taarifa kuambia watu kuna jambo fulani ambalo linakuja. Kwa hiyo watu wanaipokea taarifa kwa wanaifanyia kazi. Lakini mitandao sio basic sana kwa sababu waliokuwa katika mitandao wengi sio kwamba wao ndio wafuatiliaji. Unajua mtu akiwa katika mtandao anabaki kwa katika mtandao tu. Yaani anafuatilia mambo katika mtandao. Hana habari ya kusema labda yeye nimuelekeze akafuata kitu fulani hapa atafuata, hapana. Sisi inatusaidia kwa sababu tunatoa taarifa. Umeelewa sijui kwamba tunatoa taarifa ya kitu fulani kinakuja. Kwa hiyo inakuwa kama ni sehemu ya taarifa, sehemu ambayo tunakutana na waandishi kama hivi kwamba tunatuma taarifa kule, waandishi tunakutana nao. Yaani imekuwa kama ni kama zamani tulikuwa tunasema ile ya kutuma barua posta. Ndio mitandao ya jamii inasimama katika eneo hilo. Ingawa kuna wengine na waingizia kiasi. Kuna mingine haipo katika masuala ya pesa, hii hapo katika masuala ya taarifa tu.
Okay, swali la mwisho, una maanisha nini kupitia kauli yako ya mdomo koma acha kazi iongee?
Mdomo koma, acha kazi iongee. Yaani unajua hii tamthilia ya Shilingi ambayo tunakwenda sasa kwa kuelekeza watu, hatutakiwi tuongee sana. Tofauti na tamthilia zingine za wenzetu ambazo unaona watu wanaongea sana kuliko kutenda. Ndio maana tukaleta kauli ya kwamba mdomo koma, kazi inaongea. Tunataka tukaongee sasa kwa mujibu wa kazi ili watoto waone, wajifunze. Umeelewa? Sio tunahubiri tu, tunahubiri. Unajua kuna vitu vina mipaka. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike makanisani na kuna vitu vinatakiwa waangalie picha jongefu. Kaongee kule, sio unaongea live. Ndio maana tunasema kwamba Shilingi mdomo koma, kazi inaongea. Kwa hiyo watu wasubirie tamthilia ya Shilingi kuanzia tarehe 16 saa 3:30 mpaka saa 4:30 usiku tunakwenda kuelekeza. Na ukitazama ukubwa wa Shilingi ni tofauti na tamthilia zingine. Shilingi tuna dakika, tuna zaidi ya lisali moja kwenye screen play. Lakini wenzangu hawa ambao kwa sasa hivi nawaita chipukizi kwa sababu ukiwa anachipukia katika ulimwengu ambao mimi nipo. Umeelewa? Unajua mwisho wa siku watu wanashindwa tu kuheshimu. Lakini sisi ndo tupo. Kwa hiyo hawa chipukizi ambao wanakuja ndio maana wakapewa nafasi ndogo. Wao wataplay kwa muda wa nusu saa. Lakini sisi ambao ilionekana ukubwa wa kile kilichofanywa na sisi, ndio maana tumepewa muda wa lisali moja na tunaenda kuwathibitishia Watanzania kwamba tuna uwezo wa kufundisha kupitia nchi yetu.
Pengine Madebe, mbali na hiyo maelezo hayo, tamthilia hiyo ya Shilingi ina maudhui gani ndani yake?
Tamthilia ya Shilingi kwanza inaenda kufundisha. Inaenda kufundisha. Alafu vile vile inaenda kuonya. Kwa hiyo maudhui makubwa tumegusa wote, sio mtu mmoja. Yaani hatukwenda mmoja mmoja eti kwamba tuseme hii tuwazungumzia kina mama tu, hapana, hayo hauni hii imecalculate vitu vyote. Yaani wote kwa ujumla. Kwa hiyo ina maudhui tofauti tofauti kutokana na elimu husika.
Umetoa kazi nyingi sana katika tasnia hii ya filamu. Pengine unaweza kusema kwamba Shilingi ndo kazi yako bora kushinda zote zilizopita?
Ni tamthilia, unajua mimi nimetoa filamu, sijatoaga series. Series nilitoa Nabii Mswahili ikawa the best. Baada ya hapo ndo nani tamthilia nyingine ndio hii Shilingi. Kwa hiyo Shilingi katika upande wa tamthilia is the best series than any series in this country.
Unawaambiaje sasa mashabiki wako kwa katika kazi hii?
Nawapenda sana na naheshimu mchango wao katika kukuza tasnia.